Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa shukrani za dhati kwa DTBi kwa kubuni mradi huu ambao umuhimu wake katika uchumi wa nchi yetu ni chachu kubwa sana. Lakini lengo likiwa uwezeshaji kwa vijana kujenga uwezo kujikwamua kiuchumi. Lakini washukuru sana COSTECH, Director General, hongera sana kwa kwanza kwa kutuwekea DTBi, manake naona mmepanua ufanisi zaidi. Nawapongeza sana. Na tumeona kuna mifano mfumo kama wa VSOMO, nimeelezewa hapa nikashangaa. Mfumo unaotumiwa na VETA kufundisha vijana masomo ya ufundi. Kwa hiyo mambo mazuri yapo tayari na tunayaona. Lakini kuna mradi wa kupeleka dawa kwa wananchi visiwa vya Ukerewe kwa kutumia ndege isiyo na rubani, drone. Haya mambo tunayasikia Marekani tu, drone zimeenda kupiga huko, kumbe yanafanyika hapa. Hongereni sana, hongereni sana. Lakini nishukuru sana balozi wa Denmark, Einar Hebogard, kwa kuwa anatoa ushirikiano mkubwa sana kwa Tanzania. We would like for you to send our best regards to the Honorable Ambassador for the cooperation that the Denmark Embassy has been there for Tanzania always. So we thank you so much. Thank you so much on behalf of the Tanzanian government. We really appreciate and we know what Denmark government in general has been with us from back in the days. So we thank you so much. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kupitia Wizara ya Vijana, Jinsia na Wanawake, ikiwa ndio msimamizi wa masuala mbalimbali ya maendeleo ya vijana, katika kuzingatia sera, dira ya maendeleo, mpango wa maendeleo wa muda mrefu wa taifa, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015, sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2007, vyote kwa pamoja vimeweka vipaumbele katika uendelezaji wa vijana, wakijua vijana ndio rasilimali kubwa na nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo yote haya wanaotusaidia ndugu zetu wa DTBi ni chachu na ni msingi mkubwa katika sera na mipango yote ya serikali, kwa sababu serikali inatambua vijana ndio nguvu kazi wa taifa hili. Sisi tungependa kutoa wito kwa taasisi mbalimbali zinazoona namna gani zinaweza kusaidia vijana. Vijana ndio nadhani asilimia 60 ya nchi sasa hivi wako asilimia kubwa sana, lakini vijana wengi wapo, vijana wengi wabunifu, vijana wengi wazuri sana. Ni kutafuta namna gani kwa pamoja tunaweza kuona tunawasaidia vipi.
Sasa kama umepoteza pesa, ujiulize, nimetumia wapi pesa nyingi hapa, au kumlipa mhudumu, au labda nipunguze sukari, au yale mnaona siku hizo mkienda, kama sambusa zangu zilikuwa zina inchi ile inchi 10, nifanye hiyo iwe na inchi 5 kusudi niuze kwa bei hiyo hiyo moja. Masomo kama hayo. Sasa baada ya hapo, jinsi gani unatafuta wateja kusudi waje kwenye duka lako, unafanyaje? Na kujua bei wenzako wanauza, ushindani, kwa sababu wewe sio peke yako ambao unauza maandazi. Wako watu wengi zaidi wanauza maandazi, wao wanauza kiasi gani? Mimi bei yangu niifanye kiasi gani kusudi nimvutie mteja aje kwangu nipate faida. Kwa hiyo masuala yote hayo tukawa tunaona hawayafahamu. Ndio tukaenda kwa balozi wa Denmark, tukaeleza wazo letu, wakasema hiyo ni wazo zuri sana, basi tuanze tulifanye. Lakini balozi wa Denmark akasema hatutaki mlifanye kwa ajili ya Dar es Salaam, tunataka nchi nzima wajifunze. Ndio maana mshaambiwa ubia tulioupata na hao watu wengine, wakaja tukakaa nao, tukazungumza nao, tukatengeneza, tukaenda kwa wadau wetu, tumetengeneza.
Hivi sasa katika hii miezi mitatu tulikuwa tujatangaza hii BASP, lakini tumepata watu 21,700. Sasa kwa leo tunazindua mfumo huu ambao tutaendelea nao, tunategemea tupate watu wengi zaidi. Sasa ambacho hakikuelezwa sawa sawa ni kwamba, au kimeelezwa juu juu, ni kwamba wakisoma hawa, unajiandikisha kwenye mtandao, tunajua namba yako ya simu na ulipo, mahali ulipo, kama ni mwanamke mwanaume. Tunaweza kujua hizo takwimu ni 30% tu ni wakina mama, 70% ni wanaume. Tunataka kuongeza hiyo namba ya kina mama iongezeke. Hiyo ni moja. Lakini pili, utafanya masomo haya, ni masomo tunasema vipindi 8 au modules 8 ambazo zitakuwepo hapo. Ukimaliza, tukishafunga awamu hii ya kutangaza, mtaambiwa muandike wazo lako lije kwetu. Hii ndio ile alikuwa anazungumza business challenge. Ukiandika wazo lako lile, tutaliangalia, tutachagua, hatujaweka namba maalum, lakini mimi nategemea itakuwa kati ya 30 na 50 ndio watachaguliwa. Hata kama uko Mtwara, hata kama uko Kigoma, hata kama uko Mara, tutakulipia nauli uje hapa Dar es Salaam, tutakuweka mahali kwenye kambi, tutawafundisha sasa jinsi ya kutumia kompyuta. Kompyuta ni kifaa ambacho kinakusaidia kufanya utafiti, kutaka kujua bei ya nini bidhaa yako inauzwa kiasi gani, ukiisafisha kwenda mahali ni kiasi gani. Pia tutakufundisha jinsi ya kutumia kompyuta, tutakufundisha jinsi ya kuweka mahesabu, uweze kujua hesabu zangu zinakaaje kwa kila siku, nijue nimepata faida gani, hasara kiasi gani, masuala yote hayo. Na sisi kama DTBi tuko tayari kukaa na wewe, kukushika mkono, kukufundisha yote hayo kwa muda wa mwezi mmoja au mmoja na nusu. Baada ya hapo sasa tutakuwa na shindano, ujieleze sasa. Kutakuwa na jopo la majaji, sio sisi, jopo la majaji litakuja, litaulizia kusema kama jieleze wewe, biashara yako unayotaka kufanya ni ipi, wazo lako ni lipi. Na tunategemea kuchagua kati ya 20 na 25 ambao watapewa mtaji sasa kama kati ya milioni 5 na milioni 20 kutegemea na shughuli unayoifanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.